Tujiumbie moyo wa msamaha. Tukisamehe tunakuwa tumeachilia maumivu na magonjwa yanaondoka ambayo yangeweza kufanya ukawa na heart attack, yanaweza akafanya ukajikuta una mifupa inauma, yanaweza kujifanya ukajikuta na msongo wa mawazo, ni maumivu ya kichwa usiku na mchana. Kwa la pili ambalo ningetamani kwenye mkoa huu wa Arusha, tuwe na moyo wa msamaha. Ukisamehe unapata uhaueni, unapata lilifu. Alafu pia unapata kuona mambo mengine mema mazuri ambayo Mungu amekufanyia. Na yale mambo mema mazuri yanaweza kusaidia kuyaua yale mambo mabaya ambayo yangeweza kukunyemelea. Kwa najua watu wengi tuna uchungu. Hata nimekutana na bibi yangu pale, nampa ahadi, namwambia tutafanya hiki, lakini kwa uchungu na maumivu alionayo anataka tu waitwe wale watu waje. Kwa nini wanadharau? Kama za bibi amenidharau mimi, mimi nilishamsamehe kwa sababu hata simjui. Acha tutatue changamoto ulio. Lakini bibi anabara yule, mimi apelekewa barua anakataa kuja, ananifukuza mimi, analia tena. Ai. Kwa nimeona jambo ambalo niwaombe ya kwamba pamoja na maumivu tulionayo, hebu tumwachilie Mungu. Akiyachukua yale maumivu, hata pale walipotegemea ndio umefika mwisho wako, wanakuona unazidi kushamiri na kunawiri hata kwa hicho kidogo ulichonacho. Kuna watu wengine unanyang'anywa kila kitu, lakini wanasema Mungu ni mkubwa, maadamu ameniachia uhai na kushukuru Mungu wangu. Afu Mungu anachukua hatua taratibu taratibu, mwisho wa siku walipata kila kitu walichokitoa kwako, wakajikuta wao wana hali ngumu na wana maisha dhiki kuliko. Babangu alikuwa ananipa hadithi, sina uhakika kama ni ya kweli, sijui kama ni ya, kwa sababu na yeye anasema alisimuliwa. Tajiri mmoja mfalme tena akampenda mke wa maskini, na kilichomfanya ampende mke wa maskini, alimuona mke wa maskini amenawiri, ameishi vizuri. Akamuuliza yule maskini, mkeo nampa nini? Yule maskini akamwambia ni nyama ya ulimi tu. Kweli? Akasema nyama ya ulimi tu. Ni nyama ya ulimi ndio. Alichofanya yule baba tajiri mfalme, akaagiza bucha zote kama hizo za Arusha, wakichinja ng'ombe, kondoo, nyama ya ulimi nyumbani kwangu. Kaweka maulimi pale kwenye nyumba yake. Mke wake, kwa sababu mfalme alikuwa na wake wengi, hakuna anayebadilika, wamesinyaa, wamechoka, wamekata tamaa. Kilichofuata akaamua, kwa nini niteseke hivi? Akaenda kumnyang'anya yule maskini mke wake. Kaenda na farasi, kaenda kubeba mke, akasema kama ndio hivi mimi nakuchukua. Akamchukua. Kaishi naye. Yule maskini hana namna. Mfalme akishataka chake unafanyaje? Baada ya muda, mke wa maskini yule aliyechukuliwa na mfalme akazidi naye kunyauka kufanana na wale aliokuta kwenye. Mwishowe yule bwana akaamua kumrudishia mke wake, akasema chukua mkeo, ulinidanganya na sioni kinachoendelea, siri unayo mwenyewe. Akamwambia hapana, nilisema ni kauli. Mwanamke anatunzwa na kauli. Kumbe pamoja na umaskini wake alitambua kitu cha tofauti. Pamoja na umaskini wake alitambua kitu cha nini? Cha tofauti. Kwa na wewe pamoja na hali ngumu ulionayo, lazima utambue kitu cha nini? Bado kuna muujiza wako, bado kuna kitu Mungu alichokuachia. Pamoja kwamba wamechukua mme, wamechukua nyumba, wamekunyang'anya watoto, wamekunyang'anya kiwanja, wamekufilisi kwenye biashara, lakini bado kuna kitu ambacho Mungu amekuachia, ambacho tukitanguliza moyo wa msamaha, alafu kile kitu kikapata nafasi ndani ya maisha yetu, watakushangaa. Watakushangaa. Iko siku moja utarudi tena. Mlitegemea Makonda atakuwepo hapa?
Kwa nini isiwe kwako pia? Wanaweza kutengeneza kila aina ya fitina, ukipita mpaka mtaani watu hawataki hata kukuona. Lakini kwa sababu ndani yako umesamehe, Mungu atatumia kile kidogo kilichodharaulika katikati ya macho ya wengi kukifanya chenye heshima kwenye taifa lako. Hapa hapa tulipo, inawezekana tusitimize 100% ya matakwa yako, kwa sababu na sisi ni binadamu, na sisi tuna mapungufu yetu. Hatuwezi kudai kwamba sisi ni wakamilifu sana, lakini kwa sababu tuna nia njema na wewe ukaweka nia yako njema, kuna mahala tutafika. Tunaelewana ndugu zanguni? Wana Arusha tunaelewana? Jana tumemwona mama yetu mmoja hapa, moyo wangu uliumia sana. Ana mtoto wake mdogo, lakini ukimwona yule mtoto mama anambeba. Tena kina mama inabidi mjipigie makofi. Na wakina mama wa Arusha kwa kweli Mungu amewajalia, huwa hamkati tamaa. Na mimi nawaombea roho ya kutokata tamaa isionekane kwenye maisha yenu. Nikipita huko barabarani naona wakina mama mnavouza, mnachoma mahindi, mnabeba nguo, mnatembeza, mko kwenye vibanda, mnaamka asubuhi kuliko watu wote. Kwa kweli nyinyi ni wamama wa thamani sana katika maisha yetu. Nimeona yule mama jana pale kambeba mtoto wake. Uzito yule mtoto na wa mama, mama ni mwepesi, mtoto mzito. Lakini piga mahesabu, mama hajamkatia tamaa mtoto wake. Na yule mama hajamchukia Mungu. Ananiambia na tena mtoto anamuuliza una shida gani? Anasema nisaidie tu nipate bima ya afya. Lakini mimi nilitazama moyo wa yule mama, kwa namna ambavyo mama hajakubali kumkatia tamaa yule mtoto wake. Mwingine angemtia hata sumu. Wako watu wangapi wanakata tamaa, anaamua kumtupa kichanga hata barabarani. Na mbaya zaidi, mewe kamkataa kwa sababu ya yule mtoto. Kwa mwanaume kakimbia yuko zake Dodoma kule. Kwa mama anatabika peke yake. Na mtoto anazo changamoto ambazo hawezi kujihudumia chochote kwa miaka 15. Mama amebeba ule msalaba kwa miaka 10 na sasa hayo maumivu alionayo mama ni makubwa. Lakini kwa sababu hakumkatia tamaa mtoto wake na wala hakumlalamikia na kumnungunikia Mungu, ameendelea kukubali kubeba ule msalaba. Jana tumemwambia tunampa bima afya, tunamkabidhi leo tena ile kubwa ya kutibiwa mtoto na familia yake yote ya 1,500,000. Lakini tumemwambia pia tunampatia milioni 2 mama ya mtaji afanye na biashara. Na wakati huo huo mtoto wake ili aweze kumhudumia vizuri lazima awe kwenye kiti. Vile viti vya kawaida wheelchair haimtoshi yule mtoto, maanake tunaagiza kutengenezwa viti vingine special kwa ajili yake ili mtoto wa kike angalau aweze kuwa anatembea, anajishughulisha vitu vidogo vidogo wakati mama yake anauza kuendesha maisha. Kwa sababu tu hajamkatia nani? Kwa ndugu zangu tusikate tamaa. Ndio kutokukata tamaa huko. Kwa nitaka haya niyaweke kama maneno ya utangulizi ya kwamba kwenye haya maisha hakuna tangazo unaweza kulipata la kwamba kila kitu kiko sawa. Kuanzia kwenye ndoa, kwenye uzazi, kwenye biashara, kwenye siasa, kwenye kila kitu. Hata mimi nilikaa hapa tu ni kwa neema ya Mungu. Hiyo vita nilionao ni kukuhamisha wewe, unakimbia mpaka na ukuu wa mkoa. Na wakiona nimeamka tena nasema jamaa kaamka. Hivi huyu jamaa tulijua tumeshamalizana naye. Kwa hiyo kama mimi naye waongoza kwenye huu mkoa, sijawahi kusubutu kukata tamaa. Hivi kwa nini wewe ukate tamaa? Kwa hiyo niwaombe sana, msikubali kukata nini? Mkikubali kukata tamaa, mtampa nafasi shetani, na shetani akishatawala, yeye ni kazi yake uharibifu, uchonganishi, ufitinishi, na mwisho wa siku anakuangamiza kwa kukuua.
Ukikata tamaa ukaamua kufanya umalaya kwa sababu mwanaume wako amekutenda vibaya, bado humkomoi yule mwanaume, unakomoa hatima yako mwenyewe, yawezekana pia mpaka na watoto wako. Ukiamua kujinyonga kwa sababu mume wako au mke wako kakutendea kitu kibaya, bado kuna maisha baada ya hapo. Jana nimemwambia kakaangu mmoja, alijua atakuwa amekuja hapa. Kwenye familia yao wako 9. Wana mgogoro. Kaambia jamani, haina faida familia kuwa na mgogoro. Mtaenda kote huko, mtaenda wapi? Mtaenda mahakamani, atapatikana mshindi, atapewa haki za kusimamia zile mali. Lakini swala la ukoo, swala la damu, swala la ndugu, mtafika hatua hata mzikani. Itawasaidia nini jamani? Kwa nimeomba wapatane na niwaambia leo wakija hapa tukae kwa pamoja kitako tusuluhishe ili waishi. Kwa nini? Kwa sababu na mama yao yupo hai, wanagombania mali za baba yao. Sasa mimi baba yangu hakusoma, mama yangu darasa la 7, nigombania ya nani sasa kwa mfano? Kuna wengine pia wamezaliwa baba zao hawakuwaona. Kuna wengine walizaliwa mama na baba wakawa wamefariki, wamekuwa wenyewe, nao wagombanie mali ya nani? Hizi mali ni vitu vya kupita tu, lakini visitufanye tukawa maadui na kuumizana. Kwa hiyo ninawashukuru kwa kukubali kuja siku ya tatu ambayo tulikubaliana leo itakuwa siku ya mwisho. Tukifika jioni tutakubaliana nini tufanye kama bado mambo mazito yapo yanahitaji intervention. Lakini la pili, baada ya neno la utangulizi, ni shukrani zangu sana kwa kakaangu George. Huyu ni kiongozi wetu wa chama cha wanasheria mkoa wa Arusha. Kitaalamu wanaita chapter ya Arusha. Maana Tanganyika Law Society imeweka kikanda, ikaweka kimikoa, na huyu ndio kiongozi wetu. Na huyu ndio katupatia wanasheria kupitia kampuni au seme taasisi za law firm 75. Ndio walikuwa wamejaa hapa, wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Na leo kwenye hili baraza letu la wazi atakuwa yeye na timu yake na timu ya watendaji wa serikali wakiongozwa na bosi wangu hapa Lasi, na polisi nao tunao. Tutayapitia yale mambo ambayo yalitakiwa yaonwe na mkuu wa mkoa. Sasa yale ya kuonwa na mimi hayaonwi kimya kimya. Kwa nini sifanye kimya kimya? Kwa sababu nikifanya kimya kimya, kuna mmoja anaweza akawa ni mkosaji, akatumia hiyo fursa kwenda kudanganya watu wengine ya kwamba ameonewa. Tukifanya hadharani hapa, kila mtu ataona na ukweli utabainika. Kwa hiyo nimeona ni vyema pia. Lakini sambamba na hilo, nilisema jana na juzi, lakini kuna watu wengine wanakasirika, maskini ya Mungu sijui, lakini nimeamua leo niwasaidie. Wasikasirike. Tunapowahudumia wananchi wasikasirike. Tunapowasikiliza wananchi wasikasirike. Wakati tunapewa maelekezo ya kusikiliza kero za wananchi, hatukuambiwa usikilize kero gani na kero gani usifanye nini. Namba moja. Namba mbili, mtaalamu wa sheria huyu hapa na wa mkoa wangu huyu hapa, wote hao ukiwauliza wanajua ya kwamba mkuu wa mkoa kwa cheo chake ni mwenyekiti wa kamati ya mwenendo wa nidhamu wa mahakama za mwanzo katika mkoa wake. Na hapo kuna mahakama nyingine nimeiacha tu. Na ana nafasi ya kusikiliza malalamiko ya wananchi. Alafu jaji mfawizi katika ngazi yangu ya mkoa ni mjumbe kwenye kikao changu au ni katibu. Nafikiri sheria iko wazi. Maana yake kama una malalamiko, umeenda mahakamani ukamwona hakimu amehukumu akiwa amelewa, una haki ya kuja kwa mkuu wa mkoa. Unajua hii ni sheria ya uendeshaji wa mahakama namba 4 ya mwaka 2011. Wanaita the Judicial Administration Act. Imeunda Vyombo mbalimbali vya kusimamia. Mkuu wa mkoa kwa mujibu wa sheria hiyo ndiye mwenyekiti wa kamati ya maadili kwa ngazi ya mkoa. Maana yake nini? Maana yake kwa mujibu wa sheria nina haki ya kupokea malalamiko. Kwa kuwa tunaituhumu polisi, tunaituhumu TAKUKURU, tunafika hatua hata hapa tulipo tukiulizana tunaituhumu hata ardhi. Kwani watu wa mahakamani walitoka mbinguni? Si wanadamu kama sisi? Kwani wote ni malaika kwamba kulikuwa na uumbaji wakatengeneza watu maalumu wakashuka wakatiririka mpaka wakafika hapa duniani? Na hata hapa tukiulizana na maeneo mengi hata niliyopita mimi, wako watu walioumizwa pia. Na matapeli wengine wametumia huo mgongo wakachukua hatua ya kudanganya hii ni hukumu ya mahakama, kumbe hata mahakamani haijakufanya nini? Haijakufika. Na nataka nitumie hadhara hii kuambia wananchi wa mkoa wa Arusha, makoti broker wote, madalali wote wa mahakama lazima tuwasajili na kuwatambua, na hakuna kufanya execution yoyote ile kwenye eneo bila kumjulisha mkuu wa wilaya katika eneo lake husika, ili tubaini matapeli. Na mfano mimi ninao. Mnakumbuka jana na juzi kuna kesi ya mtu aliyeuziwa nyumba yake kwa Sakosi ile ya RC Arusha, ile iliyouza ile nyumba. Jana nimekutana na mwenyekiti wa bodi wa ile Sakosi, nimekutana na afisa mkopo wa ile Sakosi na watendaji wake, hawajawahi kutoa kibali cha kuuzwa kwa ile nyumba, na mwanasheria amejiridhisha pasipo shaka, na wao wenyewe wameniambia hawakubaliani na kuuzwa kwa ile nyumba, na yule muhusika walimpa kibali cha kukusanya madeni, sio kwenda kuuza nini nyumba. Nimeagiza akamatwe, ashitakiwe, na bahati nzuri TAKUKURU ya mkoa wa Arusha ilifanya uchunguzi ikabaini ya kwamba hana mamlaka ya kuuza ile nyumba, na nyumba ishauzwa. Nyumba ile inarejeshwa kwa mmiliki. Mambo haya huwezi kuyapata kama unakaa mahali unakunywa waini tu, hujui shida za wananchi. Kwa hiyo lazima tukubaliane kuwepo na check and balance. Ndio maana sheria hii imempa nafasi kiongozi, ili kiongozi huyo naye apate nafasi ya kufanya nini? Ya kusikiliza yako yatakayosemwa hadharani kama hapa, na yako ambayo watu watakuja ofisini watasema, tutakaa kikao, tutamwambia jaji mfawidhi, kwa nafasi yako chukua hatua, naye atachukua hatua. Na mwenyekiti wa mwisho katika ngazi ya kitaifa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukipata nafasi unaweza kusoma kwenye katiba ile sura namba 5. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura namba 5 imeeleza mambo yote ya mchakato wa kikesi na nafasi ya mwenyekiti wa mwenendo wa nidhamu wa mahakama. Kwa yale yanayoshindikana kwenye ngazi ya wilaya yanapelekwa kwenye ngazi ya nini? Ya mkoa. Yanayoshindikana kwenye ngazi ya mkoa yanapelekwa kwenye ngazi ya nini? Ya taifa. Na kule Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mwenyekiti. Lakini pia mkipata nafasi someni pia ahadi za ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ukurasa wa 160. Kuanzia ukurasa wa 160 ahadi za Chama cha Mapinduzi. Moja yapo ni kuhakikisha kinaongeza msukumo wa upatikanaji wa haki kwa wananchi.